Ukiona mtu yuko bize kushambulia mwingine kwa sababu hajui wito wake. Ukiona mtu yuko bize katika kutafuta makosa ya mtu mwingine ni kwa sababu hajui kwamba na yeye ni star. Pale juu angani ukipatazama kuna nyota nyingi sana ziko hapo, lakini kila nyota iko bize kutoa mwanga. Ndani yetu kuna vitu vikubwa ambavyo hatujavitumia, na tukivitumia kama tulivyoumbwa tutabadilisha ulimwengu. Formula hiyo hiyo ukaitumia kwa upande huu mwingine, wewe ni mshindi. Ibadilishe tu hiyo, itumie hiyo hiyo. Hiyo hiyo itumie kama ilivyo, hiyo hiyo kama ilivyo. Kwa hiyo kumbe akiniona mimi anaona sura ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo nakuamuru ondoka. Atakumbuka aliyemfukuza kule, atakimbia. Kinachofanya mambo yetu yatendeke sio intelligence yetu, sio uwezo wetu mkubwa, ni Mungu tuliye naye.
Fungua Yoshua 1 fungu lile la 9. Ukishalipata sema amina. Kama hujapata sema nisubiri. Aya, ukisubiriwa ongeza speed. Naamini sasa umeshapata vizuri. Mimi nitasoma Kiswahili changu hiki ambacho ninacho. Je, sikukuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Fumba macho tuombe. Baba Mungu, hakuna awezaye kuliweka neno lako vizuri likaeleweka usipomjalia. Elimu ya dunia, ufasaha wa lugha, ujuzi wa maneno, bila Roho Mtakatifu hakuna moyo utakaoguswa. Hivyo nakusihi ukachukue hatamu ili neno lolote jema litakalotoka watakaolisikia wajue limetoka kwako. Asante maana wewe umesikia na tayari unatenda kwa imani. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ikiwa unaandika kichwa, andika anza kujitambua katika hili. Anza kujitambua katika hili. Anza kujitambua katika hili. Kishaandika hilo sasa utanisikiliza kwa makini sana. Anza kujitambua katika hili. Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu sana. Na kama kila mmoja wetu atakuwa bize kutafuta wito wake duniani, kila mmoja atakuwa makini kuangalia kwa nini amezaliwa, maana haikutokea umezaliwa kwa bahati tu. Kila mmoja atakuwa bize kuangalia kwa nini yuko hapa, na sio kuwa bize tu kutambua, lakini kufanyia kazi kile ambacho utakigundua. Migogoro mingi sana duniani itaisha, maana kuwa bize kwa ajili yako na wito wako mwenyewe inakusaidia kuhakikisha unautekeleza wito wako na hutakuwa na muda wa kushambulia wengine. Kama umenielewa nipungie mkono. Ukiona mtu yuko bize kushambulia mwingine kwa sababu hajui wito wake. Ukiona mtu yuko bize katika kutafuta makosa ya mtu mwingine ni kwa sababu hajui kwamba na yeye ni star. Pale juu angani ukipatazama kuna nyota nyingi sana ziko hapo, lakini kila nyota iko bize kutoa mwanga. Ndani yetu kuna vitu vikubwa ambavyo hatujavitumia, na tukivitumia kama tulivyoumbwa tutabadilisha ulimwengu. Haleluya. Kuna theory moja ambao walikuwa wanasema binadamu wa kawaida, hakuna binadamu ambaye amewahi kutumia zaidi ya 5% ya ubongo wake, wanavyosema. Uninukuu vizuri. Nimejaribu kuitafutia ukweli wake mpaka sasa hivi sijaupata. Ni myth. Nafikiri aliyeleta alikuwa na maana tu kwamba watu watumie bongo zao zaidi. Kwa sababu wakati naiona na mimi nikaanza kujiuliza maswali, alitumia vigezo gani kufikia conclusion, ndipo ikanifanya nianze kutafuta hivi ni nani aliyesema, mpaka sasa hivi sijampata.
Lakini bado mimi naamini ya kwamba binadamu ana uwezo mkubwa ambao hajawahi kuutumia. Bado. Nani alijua kwamba wazee wetu waliokufa zamani sana wangeliambiwa kwamba binadamu ana uwezo wa kunyanyua tani 20 angani, wangesema hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini madege sasa hivi yanapita hapo juu. Mengi sana yanapita hapo juu. Mengi sana. Ungewaambia wazee wetu miaka hiyo wakisoma, akina mama Kajula wakati huo wanasoma huko Zimbabwe Solusi, wanatumia fax ndio za kutumia barua, uambie itafikia hatua kwamba simu ya mkononi itaskani document na kuituma iende, wakisema hiki kitu hakiwezekani. Tuko mbali sana. Hii ambayo tumesema AI tunayoisema hapa ni kitu kidogo sana bado. Mimi naamini kwamba kuna vingi wanasayansi wametuficha. Vingi sana ambavyo ethics haiwaruhusu kuvisema. Wanavijua wenyewe kwa wenyewe. Vikifunuliwa hapa utasema hivi ni kitu gani kinaendelea hapa duniani. Utachanganyikiwa kabisa. Tuna uwezo mkubwa. Ndani yako kuna uwezo mkubwa ambao hujautambua. Na leo ninachotamani ya kwamba uondoke nacho kwanza kiingie kwenye akili yako. Wewe hapo ni kopi ya Mungu. Ni ngumu sana kuimeza maana tunaogopa na kama tumekufuru fulani hivi. Lakini hujakufuru. Na tufanye mtu kwa? Na tufanye mtu kwa? Na tufanye mtu kwa? Sasa hilo fungu hilo lisome kwa Kiingereza. Unamkumbuka Mwalimu Nyerere anasema neno la kipumbavu likiongelewa kwa Kiingereza inaonekana kama lina hekima. Yaani hata kama ni ujinga ila tu kwa sababu ni Kiingereza lina maana. Fungua hilo fungu kwa Kiingereza, kuna kitu nataka ukione hapo. Uone Kiswahili kilivyopunguza maneno hapo. Ni Mwanzo sura ya kwanza fungu la 20 na ngapi? Nina wachungaji hapa kwa watanisaidia pale ambapo nasahau. 26. Haya, mwenye lugha ya mkoloni atusomea.
And God said, let us make man in our image, after our likeness.
And God said, Hiyo ishia tu hapo. Let us make man
In our image.
In our image. Ishia tu hapo. Image. Image ni nini? Eh? Eh? Kivuli cha. Hiyo ndio sahihi kabisa. Kivuli cha. Achana neno likeness. Likeness achana nayo kwanza. Image tu yenyewe. Ukiona image yangu hata kama imeitoa kwenye mabango yenu pale, huwa mara nyingi sana hatukimbilii kusema kwamba huyu, hatusemi hii ni picha ya Mmbaga. Mara nyingi tunasema huyu ni nani? Si ndio hivyo jamani, eh? Sikiliza, usije ukakimbilia kwamba mchungaji ametuita sisi ni miungu. Sijaenda huko. Usije ukakimbia huko mbali huko. Nataka nikwambie hivi, shetani akikupiga vita wewe, hakuoni wewe, anamuona adui yake. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Eh? Nirudie tena. Binti moja alikuwa ameshika picha ya mchumba wake aliyemtelekeza. Akawa anaichanachana kwa hasira nyingi sana. Anapambana na ile picha, anapambana nayo, anachanachana kabisa. Na alipoulizwa kwa nini, anasema kwa nini anipotezee muda? Lakini wakati yule anayepambana naye ni yule mchumba au ni picha ya mchumba? Shetani akikuona wewe ameona yule ambaye walishindana naye akamshinda. Kwa hiyo kila akikuona katiza kona anasema huyu hapa. Huyu hapa. Akikuona umewekeza mahali, anachoona yeye, anamuona yule ambaye alisema in our likeness. Kama Mungu anaumba, amekupa uwezo, sehemu ya uwezo wa kuumba. Kwa hiyo akiona umeumba kitu, anataka kukiharibu hicho kitu. Maana wewe anakuona kama ni adui. Formula hiyo hiyo ukaitumia kwa upande huu mwingine, wewe ni mshindi. Ibadilishe tu hiyo, itumie hiyo hiyo. Hiyo hiyo itumie kama ilivyo, hiyo hiyo kama ilivyo. Kwa hiyo kumbe akiniona mimi anaona sura ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo nakuamuru ondoka. Atakumbuka aliyemfukuza kule, atakimbia. Haleluya. Haleluya. Elewa hiyo, hiyo ndio kanuni. Ndivyo ilivyo. Ay. Mungu ni roho. Nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na Mungu atusaidie ili uweze kuelewa hiki ninachokwenda ukisema baada ya hapa, usije ukaumia kwenye imani yako. Chochote unachokiona physical, mikono yako, kichwa chako, macho yako, miguu yako, Ni vitendea kazi vyako. Tuko sawa sawa? Lakini wewe ambaye ndio ni vitendea kazi vyako, wewe mwenyewe hujijui. Yaani kisema hujijui, hata hujui nani anavitumia. Yaani wewe unayevitumia vitu hujajua. Kuna saa ulidhani wewe ndio hivyo vitu. Sitaki nikimbie haraka sana. Kuna saa na wewe ulidhani wewe ndio hivyo vitu. Lakini kiukweli wewe na hivyo vitu ni vitu viwili. Yaani kuna wewe alafu kuna hivyo vitu. Ndio maana nasema mikono yangu, miguu yangu, kichwa changu. Huyo yangu ni nani? Mtu anakufa, tunaleta mwili kanisani au kwenye uwanja au nyumbani, tunasubiria pale, anasema mwili wa marehemu haujafanya nini? Haujafika. Huyo marehemu ni nani? Na tuko pale kabisa, mchungaji ana kanuni ya kanisa ameishika, anasoma nasi twauweka mwili wake udongoni. Unasikia maneno hayo eh? Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Huyo nani? Huyo mwili wake ambao unawekwa hapo. Huyo ni nani huyo? Sikiliza. Mtu unayemuona katika umbo la nje, hili ni jumba ili mtu asiyeonekana aweze kufanya kazi katika ulimwengu unaoonekana. Wenzetu kwa kutokuelewa hilo wakakosea, wakaenda kwenye theory ya roho haifi. Tunaanza kuelewana hapo sasa eh? Wakakosea, wakaenda mstari mwingine ukapitiliza. Sisi na sisi pia tukaenda mstari mwingine tena tukapitiliza tena. Ndio nashauri kila mmoja anunue kitabu kinaitwa Wanavyoamini Waadventista. Kikubwa hivi, sijui kama kiko hapo nje wanacho wainjilisti wetu. Kikubwa kile kitabu kisome vizuri. Hiki nacho, hii aspect inayoelezea maeneo matatu muhimu ya mtu yameelezewa kwa kina. Siku moja nimesoma kile kitabu nikasema nilikuwa natamani kuona mamlaka halali ya hili kanisa ina declare kitu direct bila kupitia kona za kuogopa ogopa kwamba nitasemaje. Alianza mchungaji Jack Sequeira, wale ambao wanamfahamu. Jack Sequeira kaandika kitabu cha Beyond Belief. Lakini kwa kuelezea kama kuna kitu shetani anachukia ni hiki ninachowaambieni sasa hivi kukielewa. Mkikielewa tu adui anachukia haraka, hapendi siri mwijue. Ndio maana yeyote ambaye anaibuka kuiweka wazi mwanze kujitambua hamtaki. Jack Sequeira baada ya kueleza, mnajua wachungaji wengine aliyomkuta Jack Sequeira. Mpaka siku moja wakati mchungaji Falkenberg alikuwa ndiye president wa General Conference, akasoma kitabu cha Beyond Belief akiwa ofisini kwake. Aliposoma akamwita ministerial secretary wa General Conference wakati huo, akamwambia njoo, huyu mchungaji ameandika kitabu hiki unamfahamu? Akasema ndio. Yuko wapi? Akasema yuko kanisa fulani hapo amekaribia kustaafu. Akasema muite. Pastor Sequeira anasimulia, anasema niliposikia naitwa na president wa GC nikasema nimekosea nini mimi? Maana nina makesi kila wakati. Kwa hiyo anasema mpaka anaingia kwenye ofisi yake na waza wamenishtaki nini tena? Kufika president anamwambia nimekuwa mchungaji kwenye hili kanisa, nimefika level ya president wa General Conference, sikuwahi kujua hii siri, umenifungua macho kwa mara ya kwanza. The moment Falkenberg anasema nahitaji kanisa zima duniani liweze kujua hii siri, hakumaliza mwaka. Mnakumbuka? Kina Mzee Rupili nafikiri watakuwa wanakumbuka yaliyomkuta yule baba. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, kuna watu ambao waliamini kabisa Falkenberg ni mbaya, alifanya vituko tulivyoaminishwa na media. Lakini bado na mimi naulizeni, kama alikuwa mbaya kiasi hicho, mbona alianzisha ministry kwenye hili kanisa na inafanya kazi mpaka leo? Mtu muasi ameanzisha ministry mpaka leo inafanya kazi, uniambie ni mbaya? Kuna kitu kiko nyuma hatukielewi. Vijana mnaonisikiliza hapa, akina ndugu yangu Philip, najua brain zenu ziko vizuri, nenda ka watch movie inaitwa The Matrix. Ile movie haiangaliwi na low thinkers, maana sio ya mapenzi. Ile sio hizi za mapenzi, mnadanganywa wanaofanya. Ile movie inakufikirisha, inakueleza jinsi ambavyo tumekontroliwa na vitu vichache, wanatuchezesha kama vitenesi tu hivi. Kwa hiyo inaweza wakaamua sasa hivi tutawafungia watu ndani wote miezi mitatu. Kwa hiyo kishaamua vile, wanasema kuna ligonjwa limekuja, ukipumua tu umekufa. Na ukibisha unapewa na evidence kabisa, unakaa unatulia, maisha yanaenda. Mpaka atokee mtu ambaye afikiri nje ya box, sasa hivi vitu vinaendaje kwenye hii dunia? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Wanahitaji uweze kujiona mtu duni. Ngoja nifanye kitu kimoja hapa, kama kitakubali, ukisikilize hapa. Kama kitakubali. Natumia AI.
Halo,
Hi there, how's it going?
unaweza kuongea Kiswahili?
Ndiyo, naweza kuzungumza Kiswahili. Habari yako?
Salama. Kama ungekuwa shetani, ungefanya kitu gani kuwafanya watu uweze kuwatawala zaidi? Kama ungekuwa shetani.
Hii ni swali zito na la kufikirisha. Kama ningekuwa nafikiria kutoka katika muktadha wa shetani kama mfano wa udanganyifu, labda ningejaribu kutumia mbinu za kupotosha watu kwa kuwapa tamaa za muda mfupi au kushawishi tabia ambazo zinawafanya waache maadili na mshikamano wa kijamii. Kwa mfano, ningetumia kufanya mabaya yaonekane mazuri na yanayovutia, kusababisha mifarakano kati ya watu ili kupunguza mshikamano, kuwafanya watu wawe tegemezi kwa vitu vinavyodhoofisha uhuru wao wa kiroho au kiakili. Lakini yote hayo ni katika dhana ya kufikirika. Kifalsafa, nguvu ya shetani mara nyingi huaminika kuwa ndogo ikilinganishwa na wema na nguvu ya Mungu. Je, unafikiria nini kuhusu hili?
Hiyo imetosha kabisa. Haya, amechanganyikiwa. Lakini nimemsikia maelezo yake, si yana ukweli kabisa, eh? Sasa tungeendelea na mazungumzo. Nilishafanya mazungumzo kadhaa na hicho kiumbe hapo, lakini mojawapo kimesema hivi, njia nyingine ni kuwafanya watu wajione duni, wasijue nguvu iliyoko ndani yao. Mmeona kuna nyingine amesema kuwafanya watu wagongane. Na jana nimewaambieni kwamba kuna entity, kuna nguvu zisizoonekana ambazo zinajipatia nguvu yake, zinajichaji tukigombana, tukiuana. Iko wazi kabisa. Sasa hiki ninachowaambieni sasa, kuanza kujitambua kwamba wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nataka ujue hivi, kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, sio mfano wa Mungu tu, image, picha, likeness. Jana nikawaambieni moja wapo ya kitu kilichoko ndani yako, Mungu alisema na iwe ikawa. Hivyo kuna uumbaji katika nguvu ya maneno. Kwa hiyo nikasema hiyo hiyo ambayo inatumiwa upande wa giza, formula hiyo hiyo upande wa giza inatumika kuwatamkia mabaya na unayaamini yanakuwa. Itumie kanuni hiyo hiyo kujitamkia mema, maana mema yatakuwa. Mwanafizikia wa Kijapani ambaye hana mambo ya dini aliamua kufanya uchunguzi huu. Aliona watu wanasema hivyo wengi wengi, asema ngoja nichunguze hiki kitu ni kweli au ni stori za kutungwa. Akachukua wali akaweka kwenye vikontena viko sawa viwili, na ili maprofesa wako hapa wa masuala ya udaktari na mengineyo, ili tuweze kuamini utafiti kwamba uko sawa, lazima tuchunguze mazingira ya ile kontena, kiwango cha wali ulichokiweka, tuangalie kiwango cha bakteria waliokuwepo kwenye kontena na kwenye wali, temperature ikoje. Pakiwa na ulinganifu, tunasema songa mbele na utafiti wako sasa, kwa sababu kama kuna utofauti wa kiwango cha bakteria katika chombo kimoja, inaweza ika-affect matokeo ya research yetu. Tuko sawa sawa, eh? Kwa lazima tuchunguze vyote hivi. Akahakikisha kila kitu kiko sawa, akaweka kwenye area ambayo ina joto sawa, kila kitu. Akaweka moja hapo, nyingine akaenda pale. Akaja, anakuja kwenye container ya wali ambao uko kwenye sehemu nyingine aliyowekea research yake, anatengeneza hisia za hasira na anausemesha ule wali vibaya, maneno mabaya, anaondoka. Anaenda kwenye chombo kingine, anafungua pale, anatengeneza hisia ya furaha, anasemesha maneno mazuri kabisa, we wali ni mzuri, unapendeza, unavutia, anaondoka. Baada ya muda, wali ambao alikuwa anausemesha maneno mabaya uliharibika kabla ya huu mwingine. Sikiliza nikwambie, mimi ukinipasua ubongo wangu hapa ukasema hebu niangalie kwa ndani msimamo wako kuhusu maisha, mimi naamini kabisa maisha ni kanuni. Ukimwona mtu ametoboa kwenye maisha, alijua kanuni. Ukiapply kanuni hata kwa kubahatisha, unatokeza.
Mtu aliyegundua microwave alikuwa hana lengo la microwave. Alikuwa anafanya utafiti mwingine kabisa, ila tu akashtukia. Alikuwa ameweka mfukoni chocolate yake, akashangaa inayeyuka. Akaanza kujiuliza, hii chocolate inayeyuka na iko mfukoni, kuna kitu gani? Baadaye kuangalia mazingira yaliyopo, akagundua kuna wave ndogo sana zinatoka kwenye kifaa chake cha utafiti, kumbe zimeingia mpaka huku, na wakati ule joto alikuwa halisikii. Ndipo akatafiti zaidi, ndipo akaja kugundua microwave. Kwa hiyo microwave iligunduliwa kwa bahati mbaya. Yaani kuna mtu alikosea tu hapo akagundua microwave. Natumia lugha ya tasfida nipunguze ukali wa maneno. Mmenikubalia? Mmenikubalia? Kuna dawa fulani ambayo imekuwa maarufu sana duniani, madaktari wanajua, ambao wanaume wengi wanaenda kuinunua. Inanunuliwa sana. Aliyegundua ile dawa hakuwa na makusudi ya kuwauzia wanaume ile dawa. Yeye alikuwa anafanya utafiti wa magonjwa ya moyo. Ila tu akashtuka kwamba baadaye wanakuja kumpa taarifa wagonjwa wake. Bwana, mbona nilikuwa siwezi kukohoa lakini siku hizi nakohoa kwa nguvu kabisa. Akamwambia, imekusaidia. Akakuta wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa, kumbe inasaidia. Sasa hivi inauzwa kwa bidii sana. Sasa kuongelea biolojia ya ile dawa inafanyaje kazi mpaka mambo yatokee, lakini aligundua kwa bahati mbaya. Kwa hiyo maisha ni formula. Mtu ambaye anajua formula anaweza kuapply formula ukaona tofauti kubwa. Kiroho ni hivyo hivyo. Usije ukashangaa wanafunzi wa Yesu wanamuuliza, Bwana tufundishe kusali. Sio kwamba eti walikuwa hawasali siku zote. Hapana, walikuwa wanasali siku zote. Tena wakamwambia kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Ina maana jamaa amemtazama Yesu akasema style yake ya kuomba iko tofauti sana hii. Hebu tufundishe, tunaombaje? Akaanza kuwaelekeza. Kila kitu kina formula yake. Albert Einstein ambaye mnamfahamu kabisa aligundua ile tunaita ni theory, relativity. Ni theory ambayo ni M E ni E equal to M C square. Sawa sawa kabisa. Ukimleta sasa hivi angekuwa yuko hai, ukamwambia bwana, hebu nielezee kuhusu formula. Wewe ambaye umefundishwa kama mimi tu na kariri kwamba E equal to M C square, ukamalizia hapo. Yeye mwenyewe ukamwambia dadavue, utagundua kuna siri kubwa ziko ndani yake. Vivyo hivyo katika Biblia, ninaongea kwa ujasiri wote, Biblia ina kila kitu unachokitaka, mpaka namna ya kupata pesa iko hapo. Na niwaambieni, pesa ni energy, pesa ni spirit, ni roho. Kitu ambacho ni physical kinachoshikika unaweza ukakidhibiti kikawa humu ndani hapa hapa na kistoke, lakini roho huwezi kuicontrol, maana kama pumzi. Na pesa iko hivyo hivyo. Ukielewa pesa ni ya kiroho, utaitafuta kiroho. Mchungaji, mimi sijakuelewa kwamba pesa ni ya kiroho. Na kuuliza, una ATM kadi kwenye mfuko wako? Nijibu kama unayo. Una M-Pesa salio? Hujasongesha. Hizo pesa ambao unazo kwenye M-Pesa account yako, unazo kwenye account yako, unazo unatumia kwenye ATM card yako, hizo pesa ulideposit ukiwa bara. Sasa hivi tuko visiwani hapa. Lakini ukienda kwenye mashine yote ya ATM hapo ukiingiza unatoa hiyo pesa. Ukiwa na M-Pesa ukitoka pale nje unatoa hiyo pesa. Hiyo pesa imesafirije kuja hapo uweze kuitoa? Pesa sio physical, ni spiritual. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa au bado hujaelewa. Kwa hiyo ukielewa kanuni za kiroho za kuipata na kuitunza za kiroho, utaipata na kuitunza. Kuipata na kuitunza ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna mtu kwenye mikono yako ukiangalia zimepita pesa nyingi sana. Yaani ukizihesabu mwaka mzima ni hela nyingi sana. Njoo uangalie ulichokifanya, hamna. Andika hili fungu. Wakorinto wa kwanza 6 fungu la 2 na la 3. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Je, hamjui ya kwamba watu wa Mungu watahukumu ulimwengu? Ikiwa basi ulimwengu utahukumiwa nanyi, kwa nini hamstahili kuhukumu hata katika mambo madogo? Fungu la 3. Je, hamjui kwamba licha ya kuhukumu mambo ya kawaida ya kila siku, tutawahukumu hata malaika? Nitazame sasa. Tumesoma tumemaliza, eh? Nataka unitazame sasa. Wewe hapo ulipo, Philip Bisanda, Malaika akikuona anakupigia saluti. Unasema mimi kwa sababu kwa nguvu malaika amekuzidi, ila kwa cheo we ni mkubwa. Anza kujitambua. Hutaona kwenye Biblia anasema Mungu akasema na tufanye malaika kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hakuna hilo fungu. Ukilipata hilo fungu, tafuta Biblia iliandikwa na nani. Lakini ambayo mimi naifahamu, mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, mtu sio malaika. Namba 2, mtu na malaika wote waliasi. Mmoja alipoasi, Mungu alipotezea. Kupotezea maana yake ni nini? Mungu alipambana na akawafukuza, na wameandaliwa uharibifu wao wa milele. Lakini mwanadamu alipokosea, Mungu hakupotezea, alishuka yeye mwenyewe. Adamu uko wapi? Ukiona shughuli imemleta rais, sio ndogo. Mungu atusaidie. Kwa kuwa umekaa hapo tu unajitazama, yani ulivyokaa kwenye hilo pozi lako, ulivyokaa tu hapo, we mwenyewe hujitambui. Na hata majini yakikatiza kikuona, anasema hajijui. Kwa nguvu hiyo hiyo ya asili ya uumbaji tulionayo, kumbuka hizi ni law, haijalishi nani ata apply. Ndiyo, kwa nguvu hiyo hiyo mtu anaweza kukamata jini akalituma. Kwa nini atume jini? Usiite jini, ni malaika muovu. Nikisema jini itakuwa neno kubwa sana, malaika muovu. Kwa nini kuna mtu anaweza akakamata malaika muovu akamtuma, akamwambia nenda ukampagae fulani, nenda ukamhangaishe hivi na hivi? Kwa nini malaika muovu anatii? Anajua anayempa amri ni bosi. Wewe una amri ya ufalme huu mwingine, lakini mpaka unaingia kaburini, malaika wa kwenda kukuitia wateja hujawahi kumtumia. Siku zote yuko anakuambia, kwa kweli nilikuwa nimepelekwa kwake kwenye biashara yake, Mungu aliniambia amemuumba huyu kuwa mfanyabiashara, lakini hakuna siku hata moja nimetumwa kwenda kuleta wateja, ila kazi yake ni kulalamika. Kwa namsikia huwa anaongea, wateja hawaji, wateja hawaji, wateja hawaji. Kwa hiyo na mimi nasogea sogea nisubirie kama nitaambiwa nenda ukaleta wateja. Sijawahi kutumwa hata siku hii. Yuko tu. Na watoto wa Mungu nimewaambia hivi, hawa malaika mnavyowajua wana vitengo vyao. Kama unavyoona hapa tuna wizara ya mambo ya utalii na mambo ya kale, simesikia hapa Kuna wizara ya ulinzi. Mbinguni ni hivyo hivyo. Ukitaka uelewe iko hivyo hivyo. Nenda kaangalie Israeli wakiwa wanapigana vita wakati ule. Kuna malaika maalum alitumwa wa vita akawaua Waashuru. Asubuhi jamaa kuamka hakuna watu, wote wamekwisha kabisa. Nenda kaangalie tena, tazama vizuri, usiwe na haraka kabisa. Nenda kaangalie kitabu cha Ufunuo, kuna malaika special ambaye yeye anasimamia wizara ya maji kule mbinguni. Wewe mchungaji wewe, mbona unatuchanganya? Alipopiga pigo moja kwenye maji, nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wamestahili kuinywa damu. Kwa hiyo kuna malaika wa maji, yuko tu kitengo cha maji. Umewahi kupiga magoti wewe na kitengo chako wewe hapo? Sijui unauza bidhaa gani, ukapiga magoti ukamwambia Mungu, umenipa baraka ya kuuza bidhaa hizi hapa, malaika wa kwako wa kitengo hiki ukamtume anipe akili ya kutengeneza product nzuri zaidi. Umesikia hiyo kitu eh? Alafu Bwana ukamtume malaika mwingine ambaye akaniletea wateja. Umewahi kufika dukani kwako wakati mtu anakuja ananunua vitu, wewe unasema moyoni, unamuuzia, unasema yaani baba anavyoenda kuvaa hii nguo, hata kama ana ugonjwa wa tumbo apone, arudi tena hapa. Unashangaa wateja wanakuja mpaka unashangaa. Ni kwa sababu hatujajua kutumia nguvu iliyoko ndani yetu. Anasema tutahukumu malaika. Yaani ni hivi, hata ile siku ya mwisho itakapofika, tukikaa kwenye kesi, Mungu anatuuliza, shetani atendewe nini? Mtoto wetu wa pili anaitwa Daniel. Siku moja wakati tunasoma hili fungu pale nyumbani, nikasema mwishoni kabisa, mwenye swali au nyongeza? Daniel akanyosha mkono. Huwa akinyosha mkono atakuwa ujipange, maana anaweza akarusha bomu ambalo unaweza ukachanganyikiwa kabisa. Kuna siku nilimruhusu akaniuliza, baba, shetani ndiye ameasi, Yesu hajafanya kosa lolote. Kwa nini afe msalabani? Amekosa nini? Kwa nini muhusika asishughulikiwe?
Siku tunasoma hili fungu akanyosha mkono akamwambia, haya una swali gani? Anasema hivi, nikimwomba Mungu chochote atanipa? Nikamwambia kama anavyopenda yeye. Na kule mbinguni hiyo siku ya hukumu unayosema ikifika, nikinyoosha kidole nikamwambia Mungu mimi nina jambo langu, atanisikiliza? Nikamwambia kama linahusiana na dhambi za duniani zilishafutwa, ila kama ni jambo lingine atakusikiliza. Nikamwambia kwani una jambo gani ungemwambia? Asema mimi nitamwambia Mungu, naomba ulete malaika wamshike shetani hapo, mimi unipe bunduki ili nimshushie risasi za kutosha, maana ndiye amesababisha vita, watu wanakufa, magonjwa. Yaani na mimi tu nijiridhishe kwamba nimemshughulikia. Hasa inabidi umuelezee kwamba kuna moto, aridhiki na ule moto, maana shetani ameleta shida kubwa. Ndugu zangu niwaambieni, tuna nguvu kubwa ndani yetu. Hata hukumu ya shetani tutaipanga sisi. Haleluya. Ukianza kujielewa katika mtazamo huu, ndipo utaelewa sentensi hii ya Yoshua 1:9. Je, sikukuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kinachofanya mambo yetu yatendeke sio intelligence yetu, sio uwezo wetu mkubwa, ni Mungu tuliye naye. Nasema yuko hapa. Mmeshambuliwa wengine kule kwenye maofisi, mnafanya kazi kwenye ofisi kule serikalini, sekta binafsi, kuna mtu anainuka na kushambulia. Kosa unalofanya ni kumuona yule mtu ni adui yako. Yule mtu sio adui yako. Roho iliyoko ndani yake ndiyo adui wa roho iliyoko ndani yako. Acha kupambana naye, rudi kwa Baba. Mwambie kuna roho imeibuka kule inapambana na utawala wako, tuishughulikieje? Yeye ndiye akuongoze namna ya kushughulika. Haleluya. Haleluya. Wewe ndiwe tulia tu, acha kupambana yule mtu. Amenifanyia hivi na mimi nitamtendea hivi, nitahakikisha kwamba naye kwenye hiyo ofisi anatoka. Hatupambani namna hiyo. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Niliwaambieni jana, kama ukiamua kujibu mashambulizi, yajibu kwa neno la moyoni la kiroho, sio kwa vitendo vya mwili. Na mimi nipo kwenye kikao, nitahakikisha na mimi namwambia bosi ili na yeye ashughulikiwe. Usilipize kisasi, hatuendi hivyo. Anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hiyo ni law of nature, huwezi kwenda kinyume nayo. Rudisha upanga. Sasa mchungaji, najua kabisa nakwenda kunimaliza, na mimi nimepata fursa ya kuongea na bosi na kumweleza kila kitu. Hey, heri wenye rehema, maana watapata rehema. Alikusudia mabaya, wewe mkusudie mema. Ni ngumu, maana kibinadamu tunatamani kulipiza. Yaani kuna saa unatazama sema, aisee, ameingia kwenye 12 zangu, nitamnyoosha. Mmojawapo wa maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfanyabiashara. Akakuta mtu mmoja anakuja kununua bidhaa kwake kila saa, ananunua, ananunua kila saa, kila saa ananunua, wateja wanakuja kwake. Akaja mtu mwingine, nadhani alikuwa ni Abu Huraira radhiallahu anhu, akamwambia nahitaji kununua bidhaa. Ilikuwa ni mapaka, maana Abu Huraira maana yake baba mapaka. Alikuwa anauza paka. Abu akamwambia hapana, usinunue kwangu. Sasa, kwa nini? Anasema nenda, kuna jirani yangu naye anauza hapo, ila tangu asubuhi hakuna mteja ambaye ameingia kwake. Nani hapa mna? Tena ukiona unakuja kwako kwa bidii ndio unachungulia kweli kwa. Jamani, hamjambo hapo? Nani? Ni kana kwamba Mungu anasema sasa wewe kama hapa duniani umeshindwa kuonyesha huruma, nikupa cheo cha kuongoza malaika. Natoa mfano wa kibinadamu. Hivi itakuwaje? Sikiliza hili neno. Uliye nitazama leo, uliyeko hapa, wewe ni kama Yoshua, wewe ni kiongozi. Nikikuona umeshika vitabu vya leadership unasoma, siwezi kukuuliza hivi wewe si ni engineer wa masuala ya network, leadership inakuhusu nini? Hapana, wewe ni leader pale nyumbani kwako, wewe ni kiongozi.
Mungu anakuandaa wewe kuwa kiongozi. Haijalishi hata kama ukapewa kasekta kwa watu 15 au watatu, wanne, watano kuongoza, wewe ni kiongozi, lazima usome masuala ya leadership, lazima ujue kuongoza. Haleluya. Kuna watu mko hapa mmekaa tu hivi, Mungu amewaandaa kuanzisha makampuni. Utawezaje kusimamia kampuni kama umeshindwa kusimamia kuku wa mayai? Yaani hata ukiulizwa, siku moja nilikuwa naongea na ma HR wa benki mojawapo hapa nchini, na hifadhi jina kwa sababu fulani. Walikuwa wamejaa wengi. Kwa hiyo kuna semina zinatolewa. Nilikuwa na mada na present hapa. Sasa hao ni ma HR. Nilikuwa nafundisha masuala ya emotional intelligence. Unajua ukishindwa kudhibiti mhemko, najua kuna ma HR wengine mko hapa. HR unapambana na mikiki ya wafanyakazi. Na wafanyakazi wanabadilika mihemko kulingana na jinsia zao. Tuko sawa sawa? Hawa dada zetu unavyowaona hapa, ukimwona amevaa nguo yake siku hiyo, hawavai kulingana na kwamba eti hiyo nguo ina rangi gani, anavaa kulingana na mhemko wa siku hiyo. Yaani kuna mwanamke tu amevaa nguo, unaweza ukadetect ni type gani ya homoni inayomuongoza kwa siku hiyo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukichanganya mafaili ukafikiri amekuvalia wewe, hajakuvalia wewe, amevaa emotion zake. Na hawa waulizeni hapa, wako hapa, hawezi kusema kwa sababu wanaume mko hapa ndani. Wakivaa nguo hawa wana tabia kujiangalia kwenye nani? Kwenye kioo. Na kule kwenye kioo kile ambacho amevaa nguo kule na amejiangalia, bado hawakiamini, wana kioo kwenye pochi kadogo. Akikosa yuko radhi hata kama avunje apate kapande kake. Kwa sababu wao wanaenda kwa emotions, inategemea emotion ya siku hiyo, hata rangi zao wanachagua kwa emotions. Kwa hiyo ukiwa wewe ni kama HR, lazima ujue kwamba kuna unavyomweleza mwanamume jambo na unavyomweleza mwanamke jambo, ukimpa maelekezo ya kazi hutumii njia zinazofanana. Kwa mfano, ili mwanamke afanye kazi vizuri, kama wewe ni HR unamwelekeza kazi fulani, natakiwa hii maelekezo yako hivi, connect kila statement na emotions, ataikumbuka vizuri kabisa. Mwanamume ukimwelekeza, mwelekeze kitu specific, direct, hit the point, pop. Kianza kumsimulia story nyingi, naye kumwambia mumeo, naomba uwahi leo, tuna na mazungumzo na wewe. Jamaa anaanza kuwaza, hivi simu niliiacha wapi? Hakuna. Ndivyo tulivyoumbwa. Sasa nilikuwa naongelea pia masuala ya integrity. Mfano, huwezi kuniambia Mungu akuamini kukupatia cheo cha hali ya juu au kazi mahala fulani wakati umeshindwa kuwa mwaminifu katika jambo dogo. Wale ma HR ambao nilikuwa naongea nao, tumeenda kwenye hiki chumba ambacho watu wote wanaenda baada ya kula, na tukikaa muda mrefu tukinywa maji huwa tunaendaga. Si mmekifahamu eh? Ukifika hapo unakuta kuna, yani tunapishana ile, tunapishana kabisa, tunapishana kabisa. Tumetoka, mimi nimeingia, nikakuta wawili wanatoka, kuna wengine walikuwepo, lakini kilichonishangaza nilikuta bomba inavuja maji. Nikajaribu kuifunga ile bomba, kweli imelegea, maji yanaendelea kutoka. Hakuna mtu aliyetoa taarifa kwa ile hoteli kwamba bomba inavuja. Na hao ndio watu tunafundisha integrity humo ndani. Ndio tunawaambia thamini vitu vya kampuni. Ameshindwa kuthamini kitu cha hoteli ambayo imempa ukumbi. Mchungaji, sijakuelewa. Yaani nikwambie usije ukatarajia Mungu akupe vitu vikubwa kama umeshindwa kufanyia kazi ile nguvu aliyokupa. Ikiwa utashindwa kuokota chupa iliyoanguka pale nje au hapo ambapo haipo kwenye dustbin, ukashindwa kuiokota chupa na kupeleka kwenye dustbin, malaika anakutazama anasema hafai kuongeza kitu cha ziada, muache kama alivyo, chupa imemshinda. Je, nikimpa hela itakuwaje? Mungu atusaidie. Sasa mchungaji, unamaanisha nini? Kama wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, unaonyesha tabia za kimungu, ishi kama Mungu anavyotaka. Muimitate Mungu. Matendo mema kwetu sio ili tuende mbinguni, ila ni kwa status tuliopewa. Haleluya. Yaani utendi matendo mema ili uende mbinguni. Ina maana siku ukisikia Mungu anatangaza tangazo, tangazo, kuanzia sasa waliotenda mema na mabaya wote mbinguni, unajuta, ya, ningejua. Hapana.
Yaani matendo mema ni kwa sababu ya status uliopewa. Kwa status uliopewa wewe kuonekana unavuta sigara, umeshusha kabisa tomato sauce. Huyu ndio tumemuona ameteuliwa juzi. Jamani, mnaanza kunielewa sasa eh? Mmeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu, na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Umeteuliwa pap, mkuu wa mkoa, pup. Uteuzi umekushukia. Tunakukuta Ilala, sagura sagura. Shati langu hilo. Mkuu wa mkoa wapi huyu? Anagombania mitumba. Nimekwambia anza kujitambua mapema kabisa. Ukianza kujitambua kuna vitu hutafanya kwa sababu ya status yako. Haleluya. Wewe ni nani? Siku moja niko Qatar, naunganisha ndege, imechelewa karibia masaa 4 tofauti yale masaa. Mpare nikapiga mahesabu, nikalale hoteli masaa 4, hela nitakayolipa, ujinga huu. Nikaanza kusema nani anayenijua huku Qatar? Nikachukua begi langu, lile kibegi kidogo kile, nikakilaza chini namna hii, nikajinyoosha pale. Ili nipige usingizi wangu nisubiri yale masaa ya kuconnect. Kwani usingizi ulikuja? Dakika kidogo nashangaa mtu anigusa. Pastor Mmbaga. Kumtazama hivi ni mhudumu pale katika uwanja, wale wanaobeba watu. Si unafahamu yale magari yao ya wanabeba watu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yale ya umeme yale. Jamaa amekuja amesimamisha pale kidogo, Pastor Mmbaga, kucheki. Ay. Habari za siku nyingi mtu wa Mungu. Habari ni nzuri. Mimi ninakufahamu. Anaongea Kiswahili kwa shida, anajaribu jaribu kuongea. Ehe. Anasema mimi kwetu ni Oman. Ehe. Na hapa kuna watu wengi sana ambao tunasikiza masomo yako. Mmoja wapo nikimwambia kwamba uko hapa atashangilia sana. Anaweza kumshtua yule mwingine, anakuja ni Mkongomani. Alikuwa ni Mkongomani au Mkenya, sikumbuki vizuri. Anasema, mchungaji uko hapa. Mtu wa Mungu uko hapa. Mimi huku nishalaza kibegi na bana matumizi. Sasa mwenzake anamsimulia, anamwambia nimemkuta hapa alikuwa anataka kusinzia hapa kidogo. Huwezi kulala hapa. Kuna eneo liko hapo watu wanalala wanalipa hela kidogo, tutakulipia. Kalale hayo masaa yakifika tutakushtua. Piga picha mhubiri ambaye amemwona kwenye TV na akampenda, amkute amelala, mdomo uko wazi na usingizi unajua hauna adabu eh? Tunaanza kuelewana sasa. Kwa kabla ya hatua yote jikague, ninamwakilisha nani katika maisha yangu? Kabla hujatoka nje, nguo yako inamwakilisha nani? Maneno yako yanamwakilisha nani? Majibu yako yanamwakilisha nani? Ifikie hatua bosi wako, acha Mungu aliye mbinguni, yule wa pale kazini aseme, nitampata wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu?